Bwana. We,
Mzee nisaidie mzee. Mzee nisaidie mzee.
bwana.
Mzee naomba nisaidie.
Niache bwana.
Wananiua mzee.
Okay, kuna nini? Wapi?
Wananiua mzee.
Nini?
Wananiua mzee.
Nani?
Kakoko wananiua mzee.
Nani?
Nisaidie mzee kakoko.
Ai, njoo hapa, ingia, njoo.
Wananiua mzee.
Njoo, ingia. Ingia. We, wapi wako wapi? Ni akina nani? We, wako wapi? Hey. We. Njoo hapa bwana. Njoo hapa. Ha? Njoo, hamna mtu. Usiogope, hamna mtu bwana. Njoo basi, usiogope, hakuna mtu.
Mzee wanataka kuniua mzee.
Ha?
Wanataka kuniua.
Nani yao majambazi?
Wako huko.
Eh?
Wako huko juu.
Nimeangalia hamna watu bwana. Njoo basi. Njoo bwana, fanya haraka njoo. Eh? Njoo. Wewe unatokea wapi? Hamna mtu nimekwambia. Njoo bwana, njoo. Njoo bwana. Sawa? Ah, wewe. Njoo hapa. Njoo hapa, sikiliza. Bwana, huku hamna kitu. Mimi nimekwambia hamna kitu. Hebu niambie kuna nini? Eh?
Wanataka kunipiga.
Akina nani?
Mimi siwajui.
Eh?
Siwajui.
Alafu wewe, hebu simama kwanza. Hebu simama kwanza. Kiatu kimoja iko wapi? Eh?
Kimedondoka huko.
Eh? Na hii nini?
Hii suruali.
Eh?
Suruali.
Kwa suruali ikavuka mpaka ikaja mkononi wakati unakimbia.
Nilivua inakimbia nipate chance ya kukimbia. Ilikuwa inanizuia zuia.
Yaani wewe unafukuzwa ukapata nafasi ya kuvua suruali? Ah, nakuuliza swali mheshimiwa.
Mzee.
Hebu tende vizuri. Hapa hamna mtu anayekuja. Sawa? Unasema bwana. Kwa katika kukimbia ukavua na suruali ukaishika na mkononi. Suruali ilikuwa nzito.
Ilikuwa inanizuia.
Eh?
Suruali nimemodoa.
Eh?
Suruali nimemodoa. Sasa ikawa inanizuia kukimbia.
Wewe bwana, hebu niambie kweli. Wewe uko polini ulikuwa unafanya nini?
Mimi nimetoka huko juu.
Wewe umetoka huko juu.
Nimetoka huko juu.
Watu wanakukimbiza huku, watu aina gani hao?
Mimi siwajui, sijui ni machinja chinja
We bwana, hebu niambie ukweli bwana wewe.
huu mlima swa
Huyu huko bwana. Huyu hapa. Niambie. Niambie ukweli, sikuachi. Niambie, ulikuwa unafanya nini huko juu? Wewe kibaka.
Mimi sio kibaka mzee.
Ulikuwa unafanya nini?
Mzee, huko juu tunaenda kuangalia vigogo.
Nini?
Vigogo vile vya kukokea mkaa.
Alafu eh?
Sasa ndo
Hey, hey! Niambie, nikwambie. Uko juu ulikuwa unafanya nini? Wewe mwizi wewe.
hamna mzee, mimi sijai kuiba cha mtu.
Wewe mwizi. Ha? Uko juu ulikuwa unafanya nini?
Sijaiba cha mtu.
Hebu niambie ukweli, ulikuwa unafanya nini uko juu?
Mzee,
Aha.
mimi nilikuwa nimetoka out.
Aha.
Sasa nilikuwa na dem fulani hivi.
Eh?
Nilikuwa na dem fulani.
Aha.
Sasa ndio tukawa tumetoka out ni.
Aha.
Sasa twende maeneo ya mlimani huko.
Ulikuwa na demu. Huyo demu yuko wapi?
Huyo dem nimemwacha huko huko juu.
Eh?
Nimemwacha huko huko juu, mimi ndo
Kwa hiyo ulikuwa na mwanamke huko juu.
Ndio.
Umewaachia wale walikuwa wanakufukuza?
Ndio nimekimbia.
Eh?
Ndio. Na ndio maana suruali iko mkononi, ina maana mzee.
Hivi una akili timamu?
Mzee nasu zote timamu zimekamilika.
Eh? Eh? Naita. Naita tena.
Ah, usiwaite mzee.
Aniambie ukweli.
Si ndio nakueleza mzee.
Niambie ukweli sasa bana.
Ndio hivi, yani suruali unaona sio kwamba ilikuwa ina bana, yani kwamba yule dem nilimchukua tu hivi.
Twende tumfuate Odemu. Atumfuate Odemu. Hebu niambie.
Mzee huko tusiende.
Umeacha mtoto, hebu sikiza vizuri. Wewe yule unaishi naye yule, kumbe ni mke wa mtu.
Yule ni mke wangu.
Sasa uliyekuja naye huku ni nani tena?
Huyu ni mwanamke mwingine tu.
Eh?
Ni mwanamke mwingine.
Naye ni mke wa mwanamke, mwanaume mwingine.
Yani ni mke wa mtu mwingine.
Mama yangu. Hivi una akili timamu? Kwa hiyo wewe sio mtu wa kukaribisha hata nyumbani kwangu. Eh?
Hapana mzee.
Sasa inakuwaje wewe unaye mwanamke nyumbani, unaenda kutamani mwanamke wa mwanaume mwingine. Uko naye tena, uko naye polini huku ambako mnaweza mkang'atwa hata na nyoka.
Mzee tamaa. Mzee,
Eh?
wanawake wana matatizo mzee, mambo ya ndoa haya.
Nini?
Mambo ya ndoa, kwa ndoa kuna matatizo mzee.
Yamefanyeje?
Yaani mke wangu ni msumbufu.
Mke wako msumbufu.
Umeona, ananisumbua sana.
Eh? Kwa anakusumbua ukawa na solution kuja na mke wa mwenzako polini.
Ananisumbua. Ndio maana nikatoka nayo mama nitoka.
Wewe vipi wewe?
Mzee.
Eh? Hebu simama. Hebu simama. Simama. Ngoja ngoja kwa mbele.
Unasema mkeo msumbufu.
Yaani mzee, matatizo ya sawa.
Umeona mkeo ni msumbufu. Kwa umeona bora uje na mkeo mwenzako polini huku.
Yaani huyu mzee yani nimepata walau nakusikia.
Unasikia bana? Mungu alikupa mke.
Ni kweli Mungu alinipa mke, lakini mke mwenyewe anisikilizi, hanielewi.
Ehe. Mwanamke akusikiliza kuelewi.
Yaani anisikilizi wala hanielewi.
Kwenye vitu gani akusikilizi?
Yaani maeneo yote.
Eh? Hebu nisikie vizuri.
Nakusikia.
Kwa hiyo wewe mkeo anakusumbua.
Ndio.
Sawa? Na ndio maana umeamua kuchukua huyo mke wa mtu.
Ya, ndio maana kwenda na huyu.
Very good. Hebu tuende, hiyo ndio pointi nzuri kabisa. Huyo mwanamke ulienda naye porini huko msituni, unafikiri mwanamke anamuelewa mume wake?
Labda atakuwa anamuelewa.
Eh?
Atakuwa anamuelewa.
Ah ah. Mpaka anatoka na wewe. Wewe ni mume wake?
Mimi sio mume wake.
Wewe sio mume wake. Very good. Sasa huyo mwanamke uko aliko, sawa? Amefanya kitendo cha kishenzi. Unaelewa vizuri? Kwa yule bwana, kumbuka kwamba naye anafanyiwa vibaya na mke wake.
Ndio, ndio, ndio.
Si ndio? Sasa tunakuja. Yule bwana anapofanyiwa vibaya na mke wake, unaonaje naye aje kutembea na mkeo?
Hilo mzee alihusika.
Eh?
Hilo.
Eh?
Yaani yule jamaa aje atembee na mke wangu.
Ah, mke wake si hamuelewi?
Sasa mzee hapo unaanza kunichanganya. Sasa ndio maana sasa wewe sioni sasa unachotaka kunisaidia.
Na kuchanganya vipi? Sinaye mke wake hamuelewi.
Sasa wewe unataka kuniambia wewe sasa unataka aje mzee
Unaendelea vizuri? Eh?
kwanza mzee.
Hivi wewe jamaa kuna mpumbavu. Unasikia? Wewe unapomleta mke wa mwenzako kupolini, unajua kama unamdhalilisha mwanaume mwenzako?
Hilo mimi silielewi mzee.
Unajua kama unamdhalilisha mwanaume mwenzako?
Hilo mimi nilikuwa na
Je, wewe leo uko huku, kama kule mkeo analala na mwanaume mwingine unajisikiaje?
ya Mungu nikimkuta kwanza namchinja.
Kwa nini?
Namuua.
Kwa nini?
Yule mke wangu ananiuma, ni mke wangu.
Eh? Unayelala naye ni mke wa mwenzako wa nani?
Ni mke wa jamaa.
Wewe.
Ni mke wa jamaa, yule jamaa anamsumbua.
Ngoja nikwambie, wewe mkeo akusumbua, nisikie vizuri. Jinsi unavyomdhalilisha mwanaume mwenzako. Unaelewa? Unavyomdhalilisha mwanaume mwenzako kwa kulala na mke wake. Ndivyo, yani jinsi unavyo, yani kwa lugha fupi nikwambie kwamba usilopenda kutendewa usipende kuwatendea wenzako.
Sasa mimi sikuelewi hapa. Yaani unaongea vipi?
Naomba unisikize vizuri. Usilopenda kutendewa usipende kuwatendea wenzako.
Kwani
Nisikilize, funga domo lako. Wewe upendi mtu atembee na mkeo, si ndio? Lakini wewe utembee na wake za watu, si ndio?
mzee lakini sinakueleza kwamba na nani?
Unanisikia? Unanisikia? Sikia vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Unanielewa vizuri eh? Eh? Sasa nikuulize swali. Nakuuliza swali.
Ndio.
Mkeo umemwagaje wakati unakuja huku?
Mimi napotoka na huyu mwanamke, mke wangu alikuwa kaniaga ameenda kusuka.
Aha. Mkeo wako alienda kusuka. Aha.
Sasa unajua wanawake wakienda kusuka huko unakuta masaa matatu, wengine waga tena nywele za kusuka zenyewe rasta zile.
Aha. Aha. Aha.
Sasa unajua mi rasta inaweza kaa hata masaa 8.
Ninakuelewa, nakuelewa, sawa.
Sasa ndio nikatumia huo mwanya kutoka na huyo mwanamke.
Na huyu mwanamke naye inawezekana kamwaga mume wake anaenda kusuka. Unajua?
Hilo sijui, maana mimi hajaniambia, hajanieleza chochote kamwaga lini mmeo.
Ha? Hajakwambia alivyomwaga mume wake. Sasa mkeo alivyokuaga kwamba anaenda kusuka, wewe hapo ulipo unajuaje kama mkeo saizi yuko kusuka?
Pia.
Eh? Unajua kama mkeo yuko kusuka saizi? Eh? Wewe njoo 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 njoo. Njoo.